Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 4 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Januari 2024, serikali imepeleka jumla ya walimu 33 wa shule za msingi na walimu 32 wa shule za sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi kwa ajili ya shule mpya. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, serikali itaendelea kuajiri na kuwapangia vituo walimu mara baada ya taratibu za kibali kutoka Ofisi ya Rais Utumishi kukamilika ili kuboresha ikama katika shule za msingi na sekondari.
Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Kwa kuwa kuna upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi, hesabu na biashara ambao ni 172 katika shule za sekondari mpya, na kwa kuwa katika shule za msingi kuna upungufu wa walimu 693, je, upi mkakati wa serikali, zipi hatua za serikali za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu wa kukabiliana na changamoto hii ya upungufu wa walimu? Swali la pili, kwa kuwa katika maeneo mengi kuna walimu wengi ambao wamehitimu na bado hawana ajira, upi mkakati wa serikali wa kuwatumia hao walimu kwa muda mfupi ili waweze kuajiriwa kwa muda waweze kusaidia katika kupunguza changamoto ya upungufu wa walimu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli katika shule zetu kote nchini zikiwemo shule hizi za jimbo la Vwawa kuna upungufu wa walimu wa sayansi, hisabati lakini na masomo mengine kama masomo ya biashara. Lakini Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge ni mashuhuda kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeajiri walimu kwa wingi kwa makumi elfu katika kipindi cha miaka hii mitatu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ambavyo walimu wameendelea kuajiriwa na kupelekwa katika shule hizo, serikali itaendelea kuajiri kadri kibali cha ajira kinavyojitokeza. Na kipaumbele cha ajira hizi huwa ni walimu wa sayansi, walimu wa hisabati na masomo mengine yenye upungufu mkubwa zaidi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, zoezi hilo linaendelea na tutahakikisha kwamba walimu wanafika kupunguza upungufu wa walimu katika shule hizo. Lakini pili, serikali ishatoa mwongozo wa namna ambavyo halmashauri zinaweza kutumia mapato ya ndani kuingia mikataba na walimu ambao wamehitimu wako katika maeneo yao kwa ajili ya kufundisha. Na sisi sote tumeshuhudia kote nchini shule nyingi zina walimu ambao wameajiriwa kwa mikataba na wanaendelea kufundisha wakisubiri ajira za kudumu. Nitumie nafasi hii kusisitiza na kuhamasisha wakurugenzi wahakikishe wanatumia fursa hiyo vizuri. Asante.